Ambazo huenda zikajitokeza. Taarifa ya kwanza kuiangazia hii leo ilikuwa ni kuhusu matokeo, ambapo katika matokeo ya kidato cha 4 wanafunzi takriban 67 wamefutiwa matokeo ya mtihani ambao waliofanya mwezi Novemba mwaka jana. Makosa waliokutana nao ni udanganyifu pamoja na kuandika matusi. Imekuwa kama lugha ya kawaida kila anapotoka matokeo watu kuulizana kwamba wameandika matusi tena au vipi. Tunazungumza muda huu na Ferdinand Mlandali, yeye ni mkufunzi wa walimu, kuangalia ni nini hasa imekuwa changamoto au kiini cha changamoto hii kwa watoto, nani wa kumlaumu, ni wapi tunatakiwa kurekebisha. Karibu sana kwenye EATV saa 1. Ferdinand Mlandali kutokea Iringa, tunaungana na wewe hapa muda huu. Tuanzie hapa. Matokeo yamekuwa yakitoka kidato cha pili, upimaji wa kidato cha pili, darasa la 4, kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6. Imekuwa lugha ya kawaida kwa sasa kusikia wanafunzi wameandika matusi, wamefanya udanganyifu. Tunakosea wapi?
Nashukuru sana, asante sana Kisa. Sio kama nanipata hapo.
Nakupata vizuri kabisa, karibu.
Asante sana. Kazi ya walimu ni kulea watoto, wanapewa miaka kadhaa ya kuwepo shuleni wakifundishwa ili waweze kufikia hatima yao, na walimu hawawezi kufundisha matusi. Kwa hiyo changamoto ambayo inatokea kwenye mitihani, kuona watoto wanaandika matusi, manake ni kosa la kimalezi, lakini pia kwamba wanafunzi hawa wamekaa shuleni, wakati mwingine kama na kitu cha kuandika hawezi kuandika matusi, manake kichwani kule pia anakuwa hakuna chochote ambacho anachokikumbuka. Kwa hiyo anaona tu bora sasa, kama ameshindwa kulelewa na familia, ameshindwa kulelewa na shule, basi aandike tu chochote anacho.
Mara kadhaa mmekuwa mkizungumza na walimu, mnadhani sasa wapi ambapo wanatakiwa kuongeza nguvu ili angalau kwenye hayo masaa machache ambao wanakuwa na wadogo zetu au watoto wetu waweze kuwarekebisha kwenye swala hilo la malezi?
Kazi kubwa ni maadili. Maadili yasipokuwepo katika jamii inakuwa ni changamoto kubwa. Ndio maana sasa hivi kwenye mtaala mpya utaona kuna somo la uraia na maadili tunaanza kufundisha kuanzia
Mlandali, kama unanipata?
darasa la tatu au level ya chini kabisa huko. Lengo ni kwamba huyu mtoto aweze kukuzwa vizuri, aelewe nini maandisho, nini jamii na kupata vizuri. Kwa hiyo jamii ishikamane kufundisha maadili kwa watoto wetu kuanzia familia, jamii yote inayozunguka, lakini pia mpaka shuleni. Maadili kufundisha shuleni peke yake. Kwa hiyo lazima tushikamane pamoja kama jamii tuweze kufikia kwenye kilele hicho cha kuwa na maadili mema. Kwa hiyo atakiwa darasani atafundishwa vizuri, lakini ataandika vizuri.
Ferdinand Mlandali, tukushukuru, asante sana kwa muda wako, tukutakie wakati mwema. Asante kwa sasa.
Nakushukuru sana.
Naam, ni mkufunzi wa walimu Ferdinand Mlandali kutoka mkoani Iringa, kwa uchache akiliangazia swala hili ambalo tumekuwa tukiripoti mara kwa mara, wanafunzi ambao wengi ni watoto kwa